Takwimu zinaendelea kufuatiliwa kwa umakini sana, na mpaka sasa hivi tumegundua, tumefahamu na tumeelewa kabisa kwa hawa watu ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa katika mataifa tofauti tofauti, nikianza na the great of all time kwa taifa letu la Tanzania aliyeacha alama katika tasnia ya filamu ambaye ni the great marehemu Steven Kanumba, ambaye pia unaambiwa katika swala zima la Freemason ama zile Illuminati system, basi pia anahusika na ana uongozi ambao mpaka leo hii unaendelea kuishi. Lakini tukaamua kuvuka boda na kwenda kwa mwamba P'Diddy ambaye pia unaambiwa yani katika mkuu wa wakuu na katika uongozi ambao pia na yeye ameweza kupewa, basi kuna asilimia kubwa kabisa kwamba ukisikia naye katika uongozi mkubwa na uongozi wa juu katika system nzima ya Illuminati ya 666, basi mwamba P'Diddy pia na yeye yumo. Kwa hiyo amekuwa na convincing power kubwa kuanzia kwa mashabiki, lakini pia hata katika nguvu za giza pia amekuwa na nguvu za ushawishi mkubwa kutokana pia na uongozi alionao katika kundi hili la Illuminati, ambapo mpaka sasa hivi yani unaambia watu hawana wasiwasi kabisa, P'Diddy hawezi kukaa jela, kwanza kutokana pia na nguvu alizonazo za kishetani na pia hata nguvu za kipesa. Yani tayari kuna asilimia kubwa ya kukufahamisha na kukupa ukweli kwamba P'Diddy hawezi kukaa jela. Cha msingi tukutane kwenye comment, ila utaniambia tu, na yote haya nayokwambia basi usiyapuuzie ama kuyachukulia kama sehemu tu ya masihara.